Kwao hii ni hatua yao ya kwanza katika uwekaji wa nadhiri kwa mujibu wa sheria za kanisa na utaratibu wa shirika. Hii ni hatua ya kwanza. Wapendwa, tumeambiwa kuwa Abraham, Ibrahimu ni yule yule, aliitwa na Mungu na kualikwa aachane na mambo kadhaa aliyoyazoea na kuyarithi. Anaambiwa ondoka ulipo. Kwa hivyo pia ondoka ulivyo, na anaambiwa aende nchi atakayoonyeshwa. Anaalikwa kujiweka mikononi mwa Mungu ambaye atayaongoza, atayatawala mapito yake na utashi wake na uhuru wake. Tunaambiwa Abrahamu katika mazingira hayo ya kuambiwa aondoke pale alipopazoea na watu ambao ndio watu wake na aende katika nchi ambayo ataonyeshwa, ungeweza ukasema kidogo ni kitu ambacho kinaleta mahangaiko, lakini alitii. Huu utii wake kwamba Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru ni alama, ni ishara wazi ya usikivu na unyofu na utiifu. Msimamo huo wa kukubali agizo la Bwana unamfanya awe chombo cha baraka kwa watu wengi kabisa. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa kukubali mwaliko wa Mungu, mabinti zetu hawa wajukuu wa Ibrahimu wataleta baraka na wenyewe kama watakubali na kuishi kile ambacho Bwana anawaelekeza, basi watakuwa ni chanzo cha baraka kwa ajili ya wengi, kama vile Ibrahimu alivyofanyika ni chanzo cha baraka kutokana na majitoleo yao, kutokana na maisha yao, kutokana na sala na sadaka zao na ushiriki wao katika jukumu la kanisa la kutangaza habari njema. Habari hiyo njema inahusu ukuu wa Mungu ambaye anataka watu wote waokolewe na wafikirie kuijua iliyo kweli, ili wanadamu wote waokoke, wapate kuingia katika umilele wa baraka ya Mungu. Wao watakuwa pia vyombo, watasababisha wanadamu wenzao sie tutamani mambo ya kimungu.
Hawa 10 ambao wanataka kuishi maisha ya wakfu, tunaamini kwamba wanadaiwa kujinyima mengi yaliyoko ulimwenguni kwa kuyahesabu, anavyosema Paulo, kama mavi, kitu ambacho yaani anapotazama maisha yake na wito wake katika Kristo, anaona kwamba mambo mengine yote hayana faida kabisa yakilinganishwa na thamani kuu ya ushiriki wa matunda ya imani katika Kristo. Wanakaza mwendo, watakaza mwendo, yaani wataendelea na safari. Tumesema hii ni hatua ya kwanza leo tutakaposhuhudia. Kwa hivyo safari inaendelea, inawapeleka kwenye heri isiyo na mwisho, yaani anavyosema Mtume, thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Huko ndiko wanakoania na kuona mambo mengine yote hayana maana, hayana thamani, hayashibishi roho zao, bali wanaitafuta ile baraka ambayo katika Kristo anayewaita watakayemfuata, basi huko ndiko yametunzwa hayo manono ya kweli ya binadamu. Sadaka ya maisha yanayotolewa kwa Mungu na kanisa lake, sadaka hii ina thamani kubwa. Ndio maana tunashughulika toka wazazi, walezi, jamii nzima, na leo tunakuja hapa kutolea sala na sadaka na maombi ili hawa mabinti waweze kumwagiwa baraka ambazo hazina hesabu. Wazazi wanaweza kuwa walikuwa na matazamio na matarajio na njozi zao kuhusu mabinti hawa. Kumbe binti analeta mpango wake wa kuuacha ulimwengu ili aishi katika ubikira na utii na ufukara. Hivyo wazazi wanajiuliza, nini hiki sasa tena? Na polepole wanaelewa kwamba ndio mpango wa Mungu juu ya binti yao. Ni katekesi ambayo inapasika kuzingatiwa, vinginevyo kunaweza kuwa na vikwazo katika tamko hilo, mimi nataka kuwa sister. Wapi? Sister? Huko huendi. Tuelewane vizuri. Huko huendi. Lakini polepole katekesi inaingia, wazazi wenyewe, walezi, walimu wetu na wengine wote wenye mapenzi mema ambao wanashirikishwa wazo la La Mungu. Wapendwa nyote, tuwaombee sana kwa Bwana hawa mabinti wapate kuwa sadaka inayompendeza Mungu kwa usafi na ubora na unyofu wa maisha yao na utume wao wa kimisionari. Tuwaombee waweze kudumu katika nia yao hadi majitoleo yao ya daima na hadi mwisho wa hija yao ya hapa duniani. Ndio sala yetu, maombi yetu, sadaka yetu. Bwana uwashike mkono na endelea kukuza ndani yao hili ambalo limezaliwa katika mioyo yao. Na nyinyi mabinti wenyewe jitahidini kushirikiana na Roho wa Mungu, mkiishi kiaminifu na kuzingatia neno la Kristo aliyewaita. Salini bila kuchoka. Iweni watu wa majikatalio kusudi kuimarisha nidhamu yenu ya kiroho. Na myaepuke yote yaliyo kinyume cha viapo vyenu, kinyume cha nadhiri zenu. Hayo myapige vita ili yasiwababaishe. Iweni mabinti wenye busara. Akili wapi? Kichwani. Upstairs. Akili kichwani katika kuishi na kutenda na kuhusiana na wote na katika mazingira mbalimbali. Daima busara, hekima, akili kichwani katika mwenendo wenu. Mama Maria, Malkia wa Mabikira, na Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu wawalindie hazina ya majitoleo yenu siku zote za maisha na utume wenu. Msifu Yesu Kristo.